Vikija akiwa CCM, akiwa Chadema, wote wapate, kwa sababu ni wakazi wetu wa kijiji. Hatuwezi kuwa wabaguzi kama Chama cha Mapinduzi, lazima tukaonyeshe tofauti wa CCM na Chadema. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanakuamini. Waswahili wanasema wale wakushiba unaona mezani. Hawa watu wamekuja kuchagua, hawa watu wanakwenda kufanya maamuzi. Na niwaambie, twendeni tarehe 27 tukapiga kura kumchagua Thomas na uongozi wake wote wa serikali ya kijiji. Nendeni mkamchagua Thomas. Thomas atawatumikia kwa pamoja. Thomas hawezi kuwabagua. Nendeni mkamchagua Thomas aleta maendeleo kama miaka 5 ambayo alikuwa amefanya hapa. Peoples. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utatumia nguvu kwa sababu watu watakuchagua. Ni nchi inayoheshimu misingi ya demokrasia. A, serikali itapata madaraka na mamlaka yote kutoka kwa wananchi. B, serikali itawajibika kwa wananchi. C, serikali ni ustawi wa wananchi. Maana yake nini? Ibara ya 8, nyie ndio mabosi wa serikali, leo nyie ndio mnamchagua Thomas. Thomas hawezi kujichagua mwenyewe. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima uheshimu mauru, lazima uwape heshima. Bila hawa kaa nao mezani, ofisi yako ikawa tumaini, ofisi yako isiende kuwa jela au mahakama. People. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni nyingi. Tuka mtu amekosea na kutoka ofisini analimwa faini ya nini? Hakuna. Hata benki ukienda, ukijaza jaza ile slip ya benki, ukikosea branch anakuambia rekebisha, twende hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio Chadema tunataka tukafanye hayo. Hatuwezi kuwahukumu watu na kuwapiga faini kwa sababu sote ni binadamu, hakuna mtu amekamilika. People, people, aliwaambie nendeni mkapiga kura. Wale rais wamechoka, wamechoka, wanajua washindi, wanapanga mikakati ovu ya kuingiza kura. Sikilizeni watu wa Sekei, tutalinda kura kuliko mboni ya jicho. Haitaibiwa kura ya mtu wa Sekei. Nenda kapiga kura tarehe 27. Ukishapiga kura nenda nyumbani kula, hesabu. Ukishakula rudi hapo ulipopiga kura, hesabu miguu 1, 2, 3. Ukifika 100 simama hapa, anzeni kuimba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni.